Wafanyikazi wa serikali wanaoishi katika nyumba zinazomilikiwa na serikali mtaani Starehe wamelalamikia mpango wa ubomozi wa nyumba hizo, wakidai hawajahusishwa kikamilifu katika zoezi hilo litakaloanza kesho. Wakazi hao 2,000 wanadai kuwa agizo lilitolewa mwezi Novemba la kuwataka waondoke kutoka nyumba hizo ifikiapo tarehe 30 mwezi Novemba mwaka huu, lakini agizo hilo baadaye lilisitishwa kupitia mkutano baina yao na afisi ya tume ya kushughulikia malalamishi ya umma na katibu katika idara ya nyumba. Wafanyikazi hao wameomba serikali kuwapa muda wa miezi 3 kujipanga kabla ya kuanza shughuli ya ubomozi. Tayari kampuni ya umeme imekata umeme katika mtaa huo, hali inayoashiria kufanyika kwa shughuli ya ubomozi hivi karibuni.
Yuko mwanafunzi ambaye ni class 8, yuko mwanafunzi ambaye ni form 4, wanasomea hapa karibu. Hapa karibu inamaanisha kuna Pumwani Secondary, kuna St John's, kuna Pefa Kigomba among other schools ambazo ziko surrounding. Sasa tukaomba serikali, ndiyo tuko tayari kuhama, watupe muda hawa wanafunzi waweze kufanya mitihani ambayo itafanywa March na April.
Mtupe muda, tutatoka, si kwa kupenda kwetu, ni venye pia sisi wenyewe tuna mshahara, loan zinatuua, tunapitia hali ngumu hapa, si ati tunakula vizuri, tunaishi vizuri, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Mtuonee huruma. COVID ndio ilikuja, watoto wetu wenye wangetusaidia hawana makazi.